Hivi unakwenda kumlaumu kocha, unakwenda kumlaumu kocha kwa lipi sasa? Kwanza jiridhishe.
Wanasema mbinu hamna.
Ah, kuna cha mbinu. Utakwendaje kucheza timu haina striker? Waangalie kwanza huku kwenye benchi la ufundi shida ni nini? Kwa nini kila kukicha majeruhi yanaongezeka? Mchezaji akiguswa kidogo tu huyo wiki 2, akiguswa kidogo mechi 2 hayupo. Jiulize kwa nini wachezaji wetu wanapata majeruhi. Sasa kwenye mechi 3 mfululizo tumecheza bila striker, unamtegemea Mwamengo. Leo hii kama unamtegemea Mwamengo hamna striker.
Kwa sio mchezaji.
Anaweza kama mchezaji lakini kwenye performance leo, ngoja kwa mfano sasa.
Ni kama unamkataa vile.
Ngoja. Sasa kwa mfano kama siku alivyoumia Dube tu, dakika ya ngapi? Dakika kama ya 10 10 tu. Mwisho wa siku sasa tukiangalia hakuna Dube, hakuna Mzize, anakwenda kucheza nani? Mwamengo. Sasa hivi unategemea upate matokeo, hamna Dube, hamna Mzize, Mwamengo.
Mwamengo si yupo.
Unajua unavyoangalia performance, wewe unaenda kamweke performance, angalia performance ya Mzize, angalia performance ya Mwamengo, angalia performance ya Dube, angalia performance ya Mwamengo.
Ndio
Ukiangalia mchezo ule wa siku ya Jumaa ngapi? Siku ya Jumaa ngapi tulivyocheza na wale nani wale? Wale Mtibwa Sugar. Angalia Mwamengo dakika zile unaambiwa ndo wanakwambia dakika za nyongeza zimeshaisha, magharibi mwa roho, muda wowote refa namuona kaweka kifilimbi kwenye mdomo. Mwamengo yeye na goli, Dube anakuachaje pale? Yaani mimi mwenyewe nipo kwenye jukwaa kule nishashangilia ile kamba ile goli la pili hilo, angalia alichokifanya, kapopoa nazi. Sasa wewe unakwenda kumlaumu kocha, kosa kafanya.
kwa hamjasajili mchezaji, mmesajili mpopo wa nazi.
Nimekwambia hivi, angalia wewe dakika za mwishoni zile. Angalia zile dakika za mwishoni mpaka Mwamengo mimi nilishasema ile kamba, mwisho wa siku mpira umeenda kuokotea nje huko. Sasa hapo hapo sasa tunakwenda kumlaumu kocha, mwisho wa siku unamfukuza kocha. Na kocha ana makosa gani kaka?
Mbinu hazionekani, anasema mpira unarudisha sana nje.
Wao hakuna cha mbinu. Hakuna benchi la ufundi lifanye kazi. Ninavyozungumzia benchi la ufundi lijiulize ni kwa nini kila siku majeruhi kwetu hayaishi. Unaweza kukuta mtoto wa Mudi kaza tufanyia vindimbwi ndimbwi vyake mle, sijui niliwana sijui unaweza kukuta kaka watoto wa Mudi wale wanga wale shirikina wale kaka mambo ya kinyemba, mtoto wa Mudi kashatutupia.
Wewe unaamini katika hilo? Umetia kilo mwe.
Benchi la ufundi lifanye kazi. Yaani mimi mwenyewe kwanza ningesikia kwa sababu kulikuwa kuna tetesi nasema oh, kocha muda wote anaondoka, nikasema mkimfukuza kocha, yaani ndio tutakwenda tunafaragana kabisa wale, kwa sababu mnakwenda kumfukuza kwa lipi sasa?
Tena nakwambia afadhali ya pila minuno, sio pila sayansi.
Hayo ni maneno. Ngoja kwanza. Kwani si ndio kocha huyu jamani kwenye kwani ngoja kwanza. Kwani Yanga imeanza kuyumba wapi? Yanga imeyumba baada ya kutoka ngoja.
Pila minuno.
Yanga imeanza kuyumba tulipotoka mechi ya nani, tulipotoka Zanzibar kule. Tuliposhinda goli 3 dhidi ya nani wale kwenye meza ya kimataifa. Tulivyokwenda kule dhidi ya nani hawa? Nani hawa nani hawa? Hawa Makonde hawa nani hawa? Namungo. Tulivyorudi ndio Yanga ikaanza kupotea pale. Sasa kwa nini tunajiuliza katika tulivyotoka Zanzibar, tulivyokuja kuanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, ndio hivi Yanga si ndio, kwani huyu kocha si ndio aloshinda dhidi ya Mashujaa kule ikashinda si goli 5, tukashinda dhidi ya JKT Tanzania goli 5, tukashinda dhidi ya wale nani wale Polisi Tanzania wale tukashinda goli 7. Si ndio huyu kocha Pedro au kocha gani kwanza?
Huyo.
Sasa jiulize kwa nini katika michezo ile tumeshinda goli 5 goli 7? Kwa nini kwenye mechi hizi zingine kwa nini tumeshinda kwa 1 kwa 2 au zingine tumetoa sare mfululizo? Ujiulize kwa nini. Angekuwa labda ni kocha mwingine ningesema yule kocha wa watu ndio alikuwa kocha bora, lakini kocha huyu huyu ambaye tulikuwa tunashinda goli 5, goli 6, goli 7, kocha huyu huyu Pedro. Sasa kwa nini katika michezo hii itakayofuata, kwa nini wachezaji wameshuka kiwango?
Kwa hiyo hapo la kumalizia malizia sasa ni la kushauri.
Mimi bwana nikiwa kama rais wa keke wote Tanzania, kocha hana baya, na wakifanya makosa kumfukuza kocha tunakwenda kupoteana. Hapo waangalie benchi la ufundi lifanye kazi, benchi la ufundi lifanye kazi. Wachezaji kila siku majeruhi, mchezaji akiguswa tu na wachezaji waongeze juhudi. Kwenye mikataba yao inasemaje? Kwenda kuitetea nembo ya klabu, si unaelewana? Jitume mazoezini, na kama unajituma mazoezini na kile ulichoelekezwa na kocha mazoezini ndio kionyeshe mpaka huko kwenye kuja kuchukua pointi 3 muhimu. Lakini sio unakuja uwanjani unacheza chini ya kiwango, ni kitu ambacho hakiwezekani kaka, kwa sababu mechi 3 mfululizo unatoa sare sare sare. Haya, huu mzunguko wa kwanza umeshaisha, unakwenda mzunguko wa pili. Mimi nimewambia viongozi wa Yanga washtuke mapema, waangalie wachezaji wetu, kwani wanapata majeruhi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Haiwezekani, unaweza kukuta watoto wa muda washatuchezewa. Mimi niwaombe viongozi wa Yanga, huu ni wakati kwanza, mpaka sasa hivi ndio itajulikana. Watu wengi sasa wamechipuka chipuka kwa sababu ya Yanga Winome. Sasa kipindi hiki ndio itakuja kujulikana Yanga yuko wapi, aliyofuata Yanga Winome yuko wapi, ndio itakuja kujulikana safari hii. Kwa mimi kwanza kwa matokeo ambayo ya 0-0, kwanza tukikumbuka Yanga ile ya kipindi kile ya Zahera ile ikiwa chini ya kunani yule kiongozi wetu alikuwa nani, alikuwa Msolwa.
Sawa sawa.
Kipindi kile shangai. Kipindi kile Yanga inafungwa huku linakuja bakuli changia Yanga. Ndio kipindi kile mtu anatoa sare lakini hakuna bakuli anakuja changia Yanga. Sasa ndio kipindi hiki kitakwenda kujulikana. Mwana Yanga yuko wapi? Alokuja kuifuata Yanga pira Uirome ni nani? Eh bana, niombe benchi la ufundi. Haina kutetereka, haina no, hakuna kurudi nyuma, no street no surrender, ni kupambana. Ila benchi la ufundi lifanye kazi kwamba waangalie kwa nini wachezaji wetu wanapata majeruhi kila kukicha na kocha hana lawama. Utakwendaje kumlaumu kocha na kati timu inacheza bila striker? No Dube, no Mzize, no nani, no Depo. Hebu acheni kumlaumu kocha bana, kocha ana baya bana. Bana mimi resort Tanzania bana. Eh bana, kocha mkifanya mkimfukuza, eh bana, tutakuwa tumemkosea sana. Eh bana, no street no surrender, mbele nyuma mwike bana. Nilikuwepo na Choice TV tunapiga, ila hii sare tatu si mchezo, ila tunajiwinda na michezo itakayofuata.
Shukrani sana.